About Bongo TV.
Hizi hapa ni taarifa za kusikitisha kidogo kutoka kwa mchambuzi wa soka Tanzania Shafii Dauda ambaye anafanya kipindi cha michezo katika kituo cha Clouds FM na vile vile Clouds TV kwa ujumla. Kuna maelezo ambayo ameyatoa kuhusiana na Yanga kwamba wamefungiwa kusajili. Ni taarifa ambayo imefika sasa hivi na kwa namna yake imeonyesha kama kuwaumiza mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa baada ya hichi ambacho kinaendelea. Unamfahamu aliwahi kuwa kocha wa Dar es Salaam Young Africa kipindi fulani hivi ambaye alitimuliwa anayefahamika kama Luc Eymael. Umeona eh? Aliwahi kuwa kocha Dar es Salaam Young Africa kama picha ambavyo inaonyesha hapa, amepiga picha na Engineer Hersi Said. Sasa taarifa ambayo ameandika Shafii Dauda inasema hivi na inukuu: kwa mujibu wa Far Post za FIFA imeifungia klabu ya Yanga kusajili wachezaji kwa madirisha matatu mfululizo baada ya kushindwa kumlipa fidia ya kuvunja mkataba aliyewahi kuwa kocha wao Luc Eymael. Kocha huyo raia wa Ubelgiji ambaye pia amewahi kuzifundisha Free State Stars na Polokwane City za Afrika Kusini, Oktoba 2020 alishinda kesi ya kuvunjiwa mkataba na Yanga bila kufuata utaratibu. Klabu ya Yanga ilipewa maelezo ya kumlipa kocha huyo jumla ya dola za Kimarekani 152,000 kufuatia kumfukuza kazi pasipo kufuata utaratibu miaka miwili iliyopita. Baadaye klabu ya Yanga ilipanga kumlipa kiasi hicho kwa awamu tano, ambapo awamu ya kwanza ilipaswa kuwa Oktoba 2022. Kwa mujibu wa Far Post, Yanga ililipa deni hilo kwa awamu mbili, Oktoba na Novemba 2022. Kwa maana hiyo, Yanga bado wanadaiwa na Eymael dola za Marekani 99,000 pamoja na ada ya adhabu ambayo ni dola za Marekani 5,000. Hiyo ni taarifa ambayo ameitoa Shafii Dauda, ambaye yeye kwa mujibu wake anasema ameitoa Far Post. Kule ndipo ambapo ametoa taarifa hii kwamba Dar es Salaam Young Africa wamefungiwa na FIFA kusajili kwa misimu mitatu mfululizo baada ya kushindwa kumlipa aliyewahi kuwa kocha wao Luc Eymael pesa zake ambazo wanamdai ni zaidi ya dola za Kimarekani 152,000. Ni pesa nyingi sana za Kitanzania. Sasa hii ni taarifa ambayo ameandika Shafii Dauda, na mimi nikaona sio mbaya kwa hichi ambacho amekiandika, niende kwa hapa ambapo amewatag. Aliwatag kabisa Far Post ambao wametoa taarifa hiyo. Of course hii ni page ya kimichezo ambayo inaitwa Far Post ZA. Wameandika welcome to our football page, wameandika hivyo, wakawa na posti taarifa fulani za kimichezo. Taarifa ya Yanga ni hii hapa ambayo amemposti kocha huyu na kuandika transfer ban loom for Yanga over Luc Eymael's compensation. Full story on Far Post app and website. Unaona sasa taarifa inasema kwamba Yanga wamefungiwa kusajili kutokana na fidia ya Luc Eymael. Umeona wameandika hiyo taarifa hapo. Lakini mashabiki wa Yanga walikwenda kutiririka kweli kwa hichi ambacho amekiposti hawa Far Post, kwa kuwa huyu amesema not really, kwa maana kwamba sio kweli. Huyu mwingine amesema wajinga nyie, huyu amesema muongo, huyu amesema uongo huu, huyu mwingine amesema same same Mange Kimambi up, akacheka. Huyu mwingine amesema pumbavu nyie. Naona Nuhu Adam kashauri jinsi ya kutafuta comment na followers, na yeye alianzaga hivi hivi. Gongo wazi source, huyu anauliza source, yani chanzo. Huyu mwingine amesema da, mmejua kutafuta kikese, kwa hiyo mpaka Mayele azeeke, ameandika hivyo. Story za kiwaki hii. Wengine wamewatukana, kuweni busy na mambo yenu, acheneni na Yanga, acha uongo kenge wewe. Hizi habari kama zile za wai kwenye app za Mange Kimambi. Huyu mwingine ameandika hivyo, mwingine ameandika mna kichanye, wengine wameweka mikono juu amecheka. Huyu ameandika, amemtag Ally Kamwe akamtag na Hersi Said, afa akaandika boss ni aje hawa wanatuchanganya. Huyu ameandika hana kitu huyo, ni jemedari aliyechangamka. It is not true, Yanga is a big team from East Africa. Ameandika hivyo, anamsifia mwanaume. Ameandika hivyo. Comment ni nyingi sana kwa hichi ambacho amekiposti hawa Far Post kutokana na taarifa hii ya kocha huyu Luc Eymael. Sasa mimi nikarudi kule kwa Shafii Dauda nione comment ni zipi kwa kile ambacho amekiandika yeye Shafii Dauda kwamba Yanga wamefungiwa. Unafahamu kwamba wachambuzi waga wanakuwa attacked sana na mashabiki kutokana na hayo ambayo waga wanawafikisha. Huyu amesema uto bwana, wao kuwavunjia watu bila makubaliano ni sahihi, ila wao kuvunjiwa mkataba bila makubaliano ni vita ya nne ya dunia. Ameandika hivyo. Hizi ndo habari tunazopendaga kuzisoma wana Msimbazi. Safi sana. Hivi ndio vitu masikioni yangu yanapenda kusikia. Napataga raha Afrika Mashariki na Kati. Ameandika hivyo. Huyu amesema alielewa hebu anieleweshe. Hajaelewa.
Brother Shafi, ungefuacha kwanza. Nafikiri alikuwa anamaanisha ungeacha kwanza. Bado tuna msiba wa Simba Bob Junior, alafu Jumapili taifa hilo lina jambo kubwa, so ungekuwa vema ukatulia kwanza mpaka Monastir afe ndo uje. Huyu amesema Mungu jalia yawe ya kweli haya. Huyu anawaambia mabaya Dar es Salaam Young Africa. Kuna mwingine amesema kuna waandishi uchwara, kila kukicha Yanga tu, hapa anataka kututoa kwenye reli na mechi zetu za kimataifa. Hana nia nzuri kabisa. Uongozi naomba tuangalie jambo hili. Digala, taarifa hii bado mkuu, nahisi haijafika mwisho. Ameandika hivyo, zitalipwa zote na watafunguliwa. Afu akacheka. Na Jobu ndo hivyo tena, sasa itakuwaje? Huyu amesema kazi ipo, hili nalo neno. Kwa hiyo Fei vipi naye? Yanga bwana, posti inatuchanganya sasa. Maelezo ukisema wameshindwa kulipa halafu wanasema wamelipa kwa awamu mbili full, kuchanganya. Ameandika huyu hajaelewa bado. Mwingine amesema hivi, kwa nini nyie kila Yanga akiwa na mechi muhimu mnaibua hoja za kishenzi? Nani amewatuma? Akaandika hivyo. Yanga matapeli hawa kwa mdomo hawaja na maafisa habari wao saba Alikamwe Albino Priva he, ameandika hivyo. Comment ni nyingi sana, lakini hizo ni comment chache kwa kile ambacho amekiandika Shafii Dauda kwenye page yake ya Instagram kwamba Yanga wamefungiwa kusajili misimu mitatu mfululizo baada ya kushindwa kumlipa kocha aliyewahi kuwa kocha wao Luc Eymael, ambaye kwa kimsingi ni kwamba anadai dola za Kimarekani 152,000 baada ya kushinda kesi yake kutokana na kwamba Yanga walivunja mkataba pasipo kufuata makubaliano yaliyopangwa. Na Yanga inasemekana kwamba watakuwa kulipa pesa hizo kwa awamu tano, lakini wao walifanikiwa kulipa kwa awamu mbili, yani kwamba Oktoba na Novemba mwaka 2022. Niambie wewe mawazo yako ni yapi kutokana na hichi ambacho amekiandika Shafii Dauda kwamba Yanga wamefungiwa kusajili. Nipe kupitia comment hapo chini, alafu pia unaweza kuniambia umefuatilia story mwanzo mpaka mwisho ukiwa wapi na kuna kitu gani ambacho umekipata. Ushauri wako ni upi kwenda kwa Dar es Salaam Young Africa, lakini pia ushauri wako kwenda kwa mchambuzi Shafii Dauda, pia aliwahi kuwa kocha wa Yanga Luc Eymael, si ndio? Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe burudani. Subscribe ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Karibu sana.
About Bongo TV.